Haleluya, watu wa Mungu. Safari ya imani ni safari ya mapambano sana, kwa sababu katika safari ya imani ni safari yenye milima mirefu, milima mikubwa. Lazima mtu wa imani uipande, ufanikiwe kuipanda hiyo milima bila kuwa na hofu wala mashaka, kwa sababu katika maisha duniani yaliyosalia ni heri kusimama sawasawa na huyo Mungu, kutembea na Mungu ili uwe salama katikati ya kizazi hiki tulicho nacho, kwa sababu nje na Mungu, nje na huyo Mungu aliyetupa huo uzima tulionao, hakuna msaada, hakuna msaada, hakuna maisha. Hakika kuishi nje ya Mungu, kuishi nje na huyo Mungu, hakika mauti ni yako, shida ni zako, mateso ya kila namna ni yako. Ni heri kutembea na Mungu, kusimama na Mungu ili uwe salama katikati ya nyakati na kipindi hiki ambacho tulicho nacho. Watu wa Mungu, kuishi bila dhambi inawezekana, kwa sababu nje na Mungu kuna uovu wa kila namna, kuna dhambi za kila namna, hani kuna uharibifu mwingi. Hata mimi kabla sijaiendea au sijaianza hiyo safari ya imani, hakika nilipita katika mengi mabaya, katika mengi machafu mengi niliyotenda, kama kuzini, kuiba, kudanganya. Yalikuwa ni maisha yangu, lakini huko kote sikupata msaada, kwa sababu nje na Mungu hakunaga msaada zaidi ya kufanya uovu. Ufahamu wako na akili yako muda wote unawaza kufanya mabaya tu, kutenda mabaya, kuwatendea watu mabaya, kuwafanyia watu ubaya, kuwatendea watu uovu wa kila namna. Yaani ukimfanyia mtu mbaya au ukimtendea mtu ubaya, moyo wako unakuwa na furaha sana, yaani unafarijika sana kwa ajili ya uovu na ubaya ambao uliomtendea mwenzako. Lakini kumbuka Biblia inasema jambo lolote ambalo wewe upendi kufanyiwa, basi na wewe usimtendee mwenzako, kwa sababu huyo ni mwanadamu kama wewe. Huyo ni mwanadamu, alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Ndio kutokana na nyakati na kipindi hiki tulicho nacho, wengi wanawatendea wengi mabaya, wanawafanyia wengi mabaya. Kama leo unavyoona watu wanatekwa, wanabakwa, wanalautiwa. Yaani huyu ni mwanadamu, anayefanyiwa ni mwanadamu, kwa sababu eti wewe una pesa, una uwezo, uko vizuri, unaishi vizuri, maisha yako yanaenda vizuri. Lakini mpendwa, sikia neno moja tu nikwambie. Kumbuka sisi wote ni wasafiri hapa duniani. Sisi wote tunapita. Hakuna mwenye dunia. Fanya yote ufanyayo. Wote tunapita. Wote kifo kiko mbele yetu. Lakini jiulize, je, mpaka mauti inakuja kukupata, itakukuta katika hali gani? Itakukuta katika wakati gani? Je, upo upoje? Umejipangaje kukipokea hicho kifo kilicho mbele yako? Mpendwa, nisikie tu jambo hili, nikuachie tu jambo hili, niseme kuzinizini sio ishu. Kuwa tapeli sio ishu. Kuwa mwizi sio ishu. Kuwa kibaka sio ishu. Kuwa mwongo sio ishu. Mpendwa, ishu ni kubadilika, ni kubadilika. Simama, amua kugeuka. Ingawa kugeuka, maamuzi ya kugeuka ndani yake yana maumivu, yana maumivu makubwa. Ni heri kusimama katika maumivu haya, kutembea katika maumivu haya ili uwe salama. Mpendwa, kumbuka kuna jehanamu, kuna jehanamu iko mbele. Mpendwa mtu wa Mungu, na kusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, amua tu kubadilika. Badilika kama nilivyobadilika mimi leo. Ndio kwa maana ukisoma hata Ezekia sura 18 na ule mstari wa 20 unasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Wewe tambua kwamba nje na huyo Mungu, nje na Mungu hakuna maisha. Nje na Mungu kifo kiko nje nje. Yaani ni sawa mwanadamu ambaye unaishi nje na Mungu. Yaani ni sawa shetani anakulea, ni sawa kama nyumbani unavyofuga kuku. Kwa sababu nyumbani unavyomfuga kuku, mbuzi, ng'ombe, yeye hajui atachinjwa lini.
Unamlisha vizuri, unamtunza vizuri, lakini akitokea mgeni anambia kamata huyu, chinja huyu, chinja. Ndio ni sana maisha mwanadamu unaishi nje na Mungu, kwa sababu shetani anakulealea, anakulelea, anakuacha unawili, unenepe nenepe, ili siku akiamua kukuchomoa anakuchomoa. Mpendwa, shetani amekuandalia sufuria la supu akupike supu. Yaani usipokaa vizuri, sufuria la supu limeandaliwa kwa ajili yako. Mpendwa mtu wa Mungu, na kuonea huruma sana. Mimi nimebadilika kwa sababu hadi mimi leo kubadilika. Mpendwa, Mungu amenitoa mbali. Tazama jeraha hili unaloliona kichwani kwangu. Ndio kwa maana hata kuongea kwangu hivi ninavyoongea siongee vizuri. Mungu aliniokoa kwa kupitia jeraha hili unaliona hapa kichwani. Hapo nimefanyia operesheni mara mbili kutokana na kuwa mkaidi katika njia zake. Mpendwa, kama mauti mimi kwangu ilishanipitia, lakini Mungu ameamua kunirudisha tena. Ndio kwa maana nakwambia na wewe usisubirie Mungu hadi akupitishe huko alikonipitisha na mimi huko. Geuka, badilika mpendwa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haya ndiyo maisha ya imani, lazima tuyaishi. Utake usitake, upende usipende, safari yetu ni moja. Kifo kiko mbele. Jiandae, kitakukuta katika wakati gani, umejipangaje kukipokea?